Mheshimiwa Abdallah Mtolea,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye azimio hili.
dakika 4.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wala hatubishani Dodoma kuwa jiji au si jiji, au Dodoma kuwa makao makuu au sio makao makuu. Tayari hapa ni makao makuu na tayari imetangazwa kuwa ni jiji. Lakini mji kuwa jiji sio, it's not a honorary privilege, ni vigezo. Yaani mji unakuwa jiji kwa kuwa na vigezo. Na Mheshimiwa Simbachawene amekuwa waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, anafahamu majiji yana sifa gani na Dodoma imepungukiwa sifa gani. Sasa kumuunga mkono Rais kwa hili alilolifanya la kuifanya Dodoma iwe jiji kabla haijawa na vigezo vya kuwa jiji ni kutekeleza vigezo vile kwa vitendo. Kwa hiyo nilitegemea azimio linalokuja hapa liwe la bunge kuitaka serikali itenge fedha za kutosha sasa ili twende tukaijenge Dodoma iwe na sifa ya jiji. Lakini tukisema tu tunapongeza kwamba tayari tumeambiwa sisi ni jiji, unaweza ukaitwa jiji lakini bado ni kijiji. Hii haikusaidii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dodoma ambayo leo ni jiji haina hata stendi ya magari kutoka mkoani. Dodoma ambayo leo ni jiji haina hata stendi ya daladala. Daladala zinasimama kokote tu, zinajipanga humo barabarani. Sasa tunahitaji fedha kuhakikisha Dodoma inapangika. Sehemu pekee ya adventure hapa Dodoma ni Mnadani. Mnadani ni kuchafu ajabu. Halmashauri inashindwa hata kutengeneza basi. Sawa, tutakuja tuumwe vipindupindu hapa kwa sababu hatuna sehemu nyingine ya kwenda. Weekend lazima uende Mnadani. Unaenda kula maeneo ni machafu machafu. Halmashauri ibadilishe mindset zake kwamba sasa hivi hapa ni jiji. Sasa jiji lina heshima yake. Jiji ni vigezo. Kwa mimi niwatake wabunge wa Dodoma, tumieni fursa mlokuwa nayo kuwalobu wabunge hapa, tuilazimishe serikali kutenga fedha. Barabara hazipitiki huko, ikinyesha mvua ni tope kila sehemu. Fedha ya halmashauri huwezi kujenga barabara zote hizo kwa kiwango cha lami. Barabara kilomita 1 sasa hivi kwa lami ni kati ya milioni 900 mpaka bilioni 1.3. Halmashauri ya Dodoma mna fedha hiyo ya kujenga hizo barabara? Hamna. Vyanzo vya maji bado ni kile kile cha Msakwe. Watu wanaongezeka, mji unapanuka, hakiwezi kutosha. Leo mnagawa viwanja, halmashauri iko busy kutangaza kugawa viwanja. Nendeni mkajenge miundombinu kule, watu watakimbilia wenyewe. Unagawa, mnauza viwanja au mnauza mashamba sasa? Kwa sababu ili muuze viwanja na watu wavikimbilie, ni lazima mtengeneze barabara, mpeleke umeme, pelekeni miundombinu ya maji, watu watahamia. Lakini leo hata ukijenga kule Mitumba utaenda kukaa? Huwezi kwenda kukaa, tutaendelea kubanana hapa hapa. Kwa mimi nafikiri mjipange vizuri wabunge wa Dodoma ili tuweze kuwasaidia tuijenge hii Dodoma. Na sisi tunakaa hapa, shughuli zetu tunazifanya hapa. Tungependa pawe na hadhi ya jiji na sio hii bla bla tunayoifanya. Nakushukuru mwenyekiti.